Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, lakini pia kama ulikuwa unazunguka mtandaoni siku ya jana, kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwamba Lulu na Majizo wanaoana siku ya leo na wanafunga ndoa yao rasmi mara baada ya kuvalishana pete kwa muda mrefu sasa, ni zaidi ya miaka miwili. Hatimaye leo Majizo amemuoa rasmi Lulu na kuwa mume halali wa Lulu na Lulu kuwa mke halali wa Majizo, yani Francis Caesar. Karibu sana, hii ni trending ya Rick Media. Mimi niko na Tecno Mobiles Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technology. Wao wananipa nguvu ya kukupa wewe mpango mzima ambao umetrend kwa upande wa burudani. Hawa watu bana, wao wanapenda low-key na ndoa yao hawajaitangaza kabisa. Though nimekuambia kuna maneno ambayo yalianza jana Instagram kwamba siku ya Jumanne tarehe 16 ya mwezi wa pili 2021 ndiyo siku rasmi ambayo Majizo atafunga ndoa na Lulu. Haya ni maneno ambayo yalikuwa baadhi ya watu wanayaongea Instagram, wanaandika na nini kwamba kesho watu tujiandae, ndoa inafungwa na nini. Sema mimi siku zote nasemaga Instagram don't lie. Na leo hatimaye kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa EFM Tanzania wameposti video ambazo Majizo anakula kiapo na Lulu pia anakula kiapo wakivalishana pete ya ndoa, na inaonesha sio watu wengi ambao walihudhuria kwenye harusi hiyo, kwa sababu hata kelele za shangwe ambazo zinasikika si za watu wengi. Na jana wambea wa Instagram walisema haya mambo kwamba harusi imepangwa na watu ni wachache sana ambao watahudhuria kwenye harusi hiyo. Sasa hii imekuja mara baada ya Majizo kumvisha pete ya uchumba Lulu, ikiwa ni miaka kama miwili na zaidi imepita. Unakumbuka ilikuwa ni Septemba 30 mwaka 2018 ndipo video zilianza kusambaa wakati ndugu Francis akimvisha pete ya uchumba Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Hongera sana kwa Elizabeth Michael, lakini pia hongera sana kwa Majizo. Ni juzi tu hapa watu walikuwa wanasema kwamba Majizo hataki kumuoa Lulu kutokana na background yake, mambo aliyokuwa anayafanya na vitu kama hizo. Nafikiri hii itaenda kuvunja story zote ambazo zilikuwa zinaendelea Instagram na tutaanza kuwazungumzia Elizabeth Michael pamoja na Mr. Francis maarufu kama Majizo. Ukizungumzia uchumba wa Majizo pamoja na Lulu, ni uchumba ambao umepitia vitu vingi sana, kwa sababu hapo katikati kesi iliyokuwa ikimkabiri Elizabeth Michael ile ya kuua bila kutarajia, kesi kuhusiana na Kanumba na nini, mpaka anaenda kutumikia kifungo chake, ilikuwa tayari Majizo amemvisha pete ya uchumba Lulu. Lakini ni kipindi ambacho watu wengi sana waliamini kwamba huenda Majizo ange give up on Lulu na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini Lulu anakuambia mtu pekee ambaye alikuwa anakwenda kumwangalia alipokuwa gerezani muda mrefu ni mchumba wake ambaye ni Majizo, na hakukata tamaa hata kidogo kuhusiana na Lulu. Na Lulu mwenyewe anakuambia ilifika time hata mimi mwenyewe naona bora give up kwa sababu yeye ndo anapitia wakati mgumu kuliko hata mimi. Lakini Majizo alikuwa pale kwa ajili ya kumsupport mchumba wake na amepigana kwa namna moja ama nyingine mpaka mchumba wake ametoka gerezani, na leo hatimaye rasmi amekuwa mke wake rasmi wa kanisani kabisa, ndoa ya kanisani. Watu wengi sana waliongea mambo mengi sana kwamba Lulu mwenyewe mpaka pete inaozea kidoleni, huolewi na bado unaendelea kumvumilia, mwishowe aje akuzalishe akuache, bora uangalie biashara nyingine, angalia njia yako nyingine. Lakini Lulu alikuwa pale kwa ajili ya kusimamia msimamo wake kwamba Majizo ndo mume wake na atasubiria mpaka pale ndoa itakapofika, siku ambayo ataenda kuolewa rasmi kanisani, na siku hiyo imefika, ndio siku ya leo. Kulikuwa na mambo mengi sana. Lulu pia alikuwa kwenye tangazo fulani la simu ambalo alikuwa anafanya, na ilikuwa kama ni harusi. Yani script ya hilo tangazo ilikuwa kama ni harusi. Watu walifikiri kwamba Majizo tayari ameshamuoa Lulu na vitu kama hizo, lakini ilikuwa ni tangazo. Baada ya hilo tangazo kupita, ikajulikana kama ni tangazo, maana Lulu alikuwa anaonekana yeye, ila mwanaume ambaye alikuwa anaoana naye pale alikuwa hajajulikana ni nani. Kwa hivyo watu walivyokuja kugundua ni tangazo, wakaanza kumtukana upya kwamba utaishia hivyo hivyo, unachezewa na vitu kama hizo. Lakini leo haba na haba hujaza kibaba, yani subira ya huku na ya huku imeleta matunda mazuri. Hatimaye Bwana Francis amemvisha pete ya ndoa rasmi dada yenu Elizabeth Michael. Lakini pia Elizabeth yeye pia amekula kiapo kanisani. Na kumbuka hii inakuja mara baada ya Lulu kuwa na majibu fulani ya kishujaa kwa watu ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na yeye ataolewa lini, mbona kama pete inamuozea kidoleni. Alikuwa anawaambia mitano tena. Yani hii ni trailer, bado movie inakuja, nimempa mitano tena kwa sababu kama sielewi. Lakini pia sometimes alikuwa na wajibu, bana mimi naolewa kwa mkataba, hii pete nimevaa kwa mkataba, the way anachelewa ndo mo napata pesa. Kwa hiyo mnavyoendelea kuongea mnaniharibia soko langu mwenzenu na vitu kama hizo. Hizo zote alikuwa ana have fun na mashabiki zake ambao walikuwa wanamcheka na vitu kama hizo. Lakini mvumilivu hula mbivu, mbivu tunaziona leo kanisani rasmi anaitwa mke wa mtu, lakini pia Majizo anaitwa mume wa mtu. Kumbuka hii inakuja siku moja baada ya Majizo kutambulisha makao makuu ya EFM, na anakuambia ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu, ameanza muda mrefu mpaka kuitambulisha hiyo headquarter, haikuwa kazi rahisi. Kwa hivyo inaweza ikawa ni furaha non-stop kwa Baba G, kama wenyewe wanavyoitana Baba G na Mama G. Inaweza ikawa ni furaha non-stop kwa Baba G ambaye ni Majizo. Mara baada ya kutambulisha makao makuu ya EFM, anakuja tena kutambulisha rasmi kwamba yeye ni mume wa mtu rasmi kwa kumvisha pete ya ndoa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Ukipita mtandaoni pia stories zinakuwa ni nyingi kwamba mbona watu, upande wa mwanaume hawampendi Lulu, yani upande wa Majizo, ndugu wa Majizo hawampendi Lulu, ndio maana ndoa haifungwi na vitu kama hizo. Lakini hizo zote zimebaki kuwa story kwa sababu leo ndoa imefungwa, na wambea sijui wataongea nini mtandaoni siku ya leo, kwa sababu Instagram siku zote huwa wanaongea maneno ambayo wanajifurahisha wao wenyewe. Watu juzi tu hapa walikuwa wanajadili kwamba Majizo anajifikiria mara mbili kumuoa Lulu kutokana na tabia ambazo Lulu alikuwa nazo nyuma. Background yake inamfanya Majizo asite sana, yani aombe sana Mungu kwamba kweli ninakoenda ni sahihi au sio sahihi, lakini kumbe plan zilikuwepo na tayari walikuwa washapanga tarehe ya kuoana ni siku ya leo, ni tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo wewe pia ambaye uko na mahusiano yako ambayo watu wengi wanakusema, unaweza ukawa sio star, unaweza ukawa zako kitaa, uko na mchumba wako kwa muda mrefu, watu wanakusema sana, wewe usijali, angalia wewe na yeye mmepanga nini. Kwa sababu kama Lulu angefuata maneno ya mitandaoni au kama Majizo angefuata maneno ya mitandaoni, basi leo tusingekuwa tunawapa hongera ambazo leo tunazitoa tena kwa bashasha kubwa kwamba jamani, hongereni kwa kuoana. Unajua sio mchezo mdogo, 2018 mpaka 2021 mambo mengi wameyapitia, misukosuko mingi, huku unatukanwa, huku unatukanwa, lakini yote yamefunikwa na ndoa imefika wakati wake, ndoa wamefunga. Kumbuka kipindi hicho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ni Paul Makonda, alisema nahitaji mwaka huu kumuona Majizo amemuoa Lulu, lakini ile kitu haikufanyika. Ila sasa hivi wamewaheshimisha watu wengi, Dr. Chain ambaye Lulu mwenyewe anamuitaga baba, lakini pia Paul Makonda yeye pia ameheshimishwa kwa hili, lakini pia wameheshimisha timu zao wote, timu wanayomkubali Majizo, timu wanayomkubali Lulu na timu wanayowakubali wote wawili, basi wameziheshimisha kwa kufunga ndoa rasmi. Hii itafunga midomo ya watu wengi sana, lakini pia vitu vingine vimezimwa Instagram, hatimaye wengine watapata peaceful life mara baada ya kutrend kwa vitu vingi sana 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 huko Instagram. Tutavizima mara baada ya Majizo kumuoa Lulu rasmi. Endelea kukaa karibu na sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ. Kwa updates zote tutakuwekea huko, lakini pia YouTube hapa tunafahamika kama Rick Media. Make sure unapita kila siku, lakini make sure umesubscribe ili kupata habari zote ambazo zinakujia. God bless you. Bye bye.